Kila unachokiona utamani. Na ndio maana akamwita Yesu, akampeleka, akamwonyesha fahari ya ulimwengu, akamwambia hivi vyote hivi ukikubali kunishujudia nitakupea. Amen. Alimwonyesha Yesu fahari ya ulimwengu, ukikubali kunyenyekea hivi vyote utavipokea. Kwa hiyo ulimwengu umeseti ili mwanadamu kila anachokiona akitamani. Ndio maana watu wengine hata kama ameoa hawezi ona skati inapita, aisha kuwa kama vile kasungura vile. Kwa sababu umesetiwa utamani hayo. Wengine moyo hauwezi kukomaa akiona simu iko pale, moyo haumpei, ataishi hana amani tena. Ameona kapesa kako pale, hana amani tena. Yaani mtafanya vingine vyote, yeye akili yake ni pale tu, kwa sababu imesetiwa utamani kila unachokiona. Amen. Amen. Kila unachokiona ukitamani. Cruiser. Kwa sababu ya nini? Uliiona. Amen. Anatamani Land Cruiser. Mwingine atasema ninatamani Prado, mwingine Hummer, mwingine nini, kwa sababu aliona ikamvutia, ikapendeza macho, akasema hii ipo siku tu nitainunua. Kwa hiyo shetani ameseti ulimwengu utuendeshe kwa sababu ya tamaa za ulimwengu. Na maandiko Yohana akasema ukipenda ya ulimwengu, kumpenda Baba hakumo ndani. Kwa hiyo jambo la kwanza la kumpenda Baba ni kupingana na kupenda nini? Ulimwengu. Amen. Amen. Kwa sababu ukikataa kupenda ya ulimwengu utaheshimu Mungu. Utajua kuna muda wa kutafuta, kuna muda wa kumwabudu Mungu. Utatenga wakati wako. Amen. Utatenga wakati wako. Kuna wakati utamwambia bosi wako, leo nakuaga na ibada, tafadhali acha niende ibadani, naona masaa yamefika. Amen. Kuna kitu cha utaambiwa implement hichi, unamwambia kulingana na imani niliyo nayo siwezi kuhubiria watu hivi na huku niende kufanya opposite kwa community, haitanipatia. Kwa hiyo kazi, samahani. Hiyo tujivune kwa sababu ya mahali ulimwengu umepanga hicho kitu, na ikasema kiburi cha uzima haitokani na nani? Na Baba. Lakini ulimwengu umetupangia hivyo. Tujivune kwa sababu ya kile ambacho tuko nacho. Amen. Nimeshakuwa na pikipiki. Mimi ndio mimi. Nikipita natimulia watu vumbi, bo. Unapita. Kile ambacho uko nacho. Umeshakuwa na pesa, unaanza ita watu, kujeni naweza nikawakunyisha pombe nyinyi. Nikafanya hivi. Ulimwengu umeseti. Sisi ni kutembelea tu. Amen. Na hili ndilo ambalo linapoteza taifa la Mungu. Kwa sababu tunashindwa kujua tunatembea katika mkondo wa kiungu au tunatembea katika mkondo wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni wewe kuchagua ni mkondo gani nitakaotimiza, wa kidunia ama wa kiungu. Nitembelee mkondo wa kidunia ama nitembelee mkondo wa kiungu. 2025 yako unataka iwe aje? Je, utafanya mapenzi ya Mungu aidha utaupenda ulimwengu? Shwa militipu. Amen. Utaupenda ulimwengu ama utafanya mapenzi ya Mungu? Na ukichagua kupenda ulimwengu, tembea na ulimwengu ili upate.
Faida za ulimwengu. Na ukitembea kufanya mapenzi ya Mungu, achana na ulimwengu, tafuta utukufu wa Mungu katika maisha yako. Usijichanganye. Amen. Sasa unaishi, pesa hauna, gari hauna, nyumba hauna, hata vipawa vya Roho Mtakatifu hauna. Uko mtu gani mwa ulimwengu sasa? Uko wapi? Uko wapi? Amen. Uko wapi? Sasa tunapokubali kufanya mapenzi ya Mungu, tunapokubali kufanya mapenzi ya Mungu, unapoamua leo ninataka nitembee na mapenzi ya Mungu, kuna yale ambayo yanafuatana na wewe katika mapenzi ya Mungu unapouanza mwaka. Amen. Kuna yale ambayo yanafuatana na wewe unapoanza mwaka katika mapenzi ya Mungu. Kwanza utafunguliwa fursa mpya.
Amen.
Amen. Utafunguliwa fursa mpya katika maisha yako. Utaiona milango ya fursa zikitokea. Mtu mmoja tusomee Isaya 41, 43:19, mwingine atuchukulie Korinto 5:17. Twende haraka haraka tumalize. Korinto wa pili
Isaya 43
43:19.
19.
Tusikie Isaya anatuambia nini hapo.
Ndiyo, tunasoma kitabu cha nabii Isaya sura ile 43 mstari wa 19.
Amen. Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Amen.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen.
Amen.
Amen. Tazama nitafanya njia, fursa mpya. Amen. Na mito ya maji itachipuka. Wakati unapoamua kutembea na Kristo na kuyatimiza mapenzi yake, anakufanyia vitu vipya. Amen. Anakufungulia njia. Mito ya maji kuchipuka ni baraka za Mungu zinachipuka, zinapangiliwa zitakavyofuatana na wewe, kwa sababu Mungu hajawahi kujipinga.
Amen.
Amen. Hajawahi kujipinga na hatojipinga kamwe. Neno lake ni amina. Tusome Korinto 5:17.
5:17 inasema hivi, Korinto wa pili. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Amen. Unapokubali kumkubali Kristo, unakuwa mtu mpya, unaanza mambo mapya. Amen. Unaanza mambo mapya. Fursa mpya za kutembea na Kristo zitaonekana. Maji mapya yanayotembea katika Kristo yataonekana. Maisha mapya yanayotembea na Kristo yataonekana. Mafanikio mapya yanayotembea na Kristo yataonekana, kwa sababu umekubali kutembea na Kristo. Kwa hiyo ni mwanzo wa mwaka, anza kuchagua njia utakayoiendea, ili tukifika mwisho wa mwaka uwe na neno la kuzungumza. Tasoma hata Yohana Ufunuo wa Yohana 21:5, tasoma hapo. Tunaendelea katika kutembea na Mungu. Ukichagua na kusimama na kusema ya kwamba mwaka huu nitatembea na Mungu, nitayafanya mapenzi ya Mungu, huruma mpya za Mungu zitaambatana na wewe. Amen. Huruma ya Mungu itaambatana na wewe. Tumoja tusomee Zaburi. Zaburi ya 103:8. Mwingine asome Yakobo 5:11.
Zaburi 103:8.
Yes.
Tunasoma Zaburi ya 103:8. Inasema, Bwana
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Yakobo 11.
11 inasema hivi: kama mnavyojua, tunawahesabu kuwa wamebarikiwa wale waliovumilia.
Amen.
Mmesikia habari za uvumilivu wake Ayubu, na mmeona kile ambacho hatimaye Bwana alimtendea.
Amen.
Bwana ni mwingi wa huruma, naye amejaa rehema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichagua kujitoa na kutembea na Kristo, Bwana atakuhurumia. Amen. Na huruma ya Mungu ni kukupandisha, kukutoa pale ulipo na kukupeleka katika viwango vingine ambavyo haukuwa umetarajia. Amen. Kwa sababu ameyaona mateso, ameona shida ulizozipitia mwaka uliopita. Ni wakati wa wewe ujipeane, akuhurumie na kufanye kuwa mtu mpya. Amen. Kila mtu hapa anatamani mwaka huu amalize na ushindi wa mabadiliko makubwa katika maisha yake. Lakini umejipangaje kutimiza hilo? Amen. Umejipangaje kutimiza hilo? Shika malengo na umwachilie Bwana atawale maisha. Kwa hiyo huruma za Mungu zinawaonekania wale wanaokaa kumngoja yeye, kuvumilia na kutembea katika haki yake. Ukisoma katika Yeremia 29:11, mtu mmoja asome hapo.
Yeremia 29
11.
Ndio tunasoma Yeremia 29:11. Inasema, maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ya amani, Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema nayajua mawazo, neno linasema naijua mipango. Amen. Kwa hiyo wakati unapochagua kutembea na Mungu, kuna mipango mipya ambayo Mungu anaibua kwa ajili yako, na anasema ni mipango ya amani, ni mipango ya furaha. Amen. Ni mipango inayotoka kwa moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna wazazi walio na mipango ya kupeleka watoto wao kwa vyuo vikuu. Kuna wazazi walio na mipango ya kusema mtoto wangu hatasoma hizi shule za ukimbizi, nitampeleka akatafute shule nzuri. Kuna wazazi walio na mipango ya kusema ya kwamba nitataka mwanangu afikie kiwango fulani. Sasa kama wewe wa mwili unapanga mipango kwa ajili ya watoto wako hawa uliowazaa, je, Mungu unayemtumikia? Je, Mungu unayemfuata? Je, Mungu unayemtangaza na kuambia watu huyu Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuaibisha. Amen. Hawezi kukuaibisha. Wakati wote unapojitolea na kujipanga kwa ajili yake, anakupangia mipango mema kwa ajili ya maisha yako. Sasa ni kuomba neema ya Mungu, Mungu akusaidie ukutane na neema yake, akupangie mipango iliyo mizuri katika maisha yako. Ni kuomba neema ya Mungu akuinulie fursa mpya mpya. Amen. Akuinulie fursa mpya mpya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikubali kufanya mapenzi ya Mungu unapata nguvu. Kuna nguvu mpya ambazo utazipokea kwa ajili ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ikiwa tunatenda kazi ya Mungu sio kwa nguvu za kibinadamu.
Amen. Ikiwa unatoka kila siku unakuja Jumapili hapa, kila siku unakuja hapa saa 1 na Bwana, kila siku maombi unafika, kazini unaenda, si kwa nguvu zako wewe, ni kwa uweza wa Mungu. Kwa sababu bila Mungu wale maadui wangelikuwa wamesha kushambulia na wamekumeza. Usifikiriage eti hauna maadui. Hiyo esprit ya kusema eti sina maadui katika ulimwengu, achana nayo. Amen. Hata kale ka biashara kanundago unatembea kale kale, unauza uza biashara biashara. Wengine wanakuwa wanasema inge ana inge au imona hii. Kwa watoto kaishajiona. Kila siku mitaani biashara biashara biashara. Kwani kanataka kuwa kanani? Kuna wanaongeaga hivyo. Zamani kuna watu walikufa kwa sababu amevua samaki mkubwa tu kushinda mwingine. Nadanganya hivi? Amekuja kwako amekuta umepika kakilo kanyama tu. Yeye ndo anakulaga kulaga tu nyama, yeye ni nani? Kwa hiyo maadui wamejaa. Usiwahi kujipiga ati mimi sikuwagi na adui. Unajidanganya. Unaishi kwa neema ya Mungu. Amen. Lakini mipango kila itwapo leo inasokotwa. Hata kale kakazi ambako umekamiliki, kuna watu wanatamani uachie hapo na hana hata level ya kufanya hiyo kazi. Lakini yeye tu anatamani tu uondoke pale, ndio atasikia moyo wake na yeye umetulia. Sasa mtu amekunywa maji baridi, ametoka juani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakupatia nguvu kwa sababu anajua amekupea familia, amekupea baba, amekupea mama, atakupea watoto, atakupea mke, atakupea kanisa ambalo utaabudia. Hayo yote ni majukumu yatahitaji nguvu zako na pesa zako. Kwa hiyo atakuwezesha ulishe familia, ulishe mzazi na umtolee katika kanisa kumfanyia kazi. Atakuwezesha hata kuacha tu hivyo. Anakupea nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ni wanadamu. Wakati watu tunatafuta tunakuwaga na ahadi nyingi sana kwa Mungu. Kama Mungu angelikuwa na hasira, tungelikuwa tumepotea sana. Wakati watu tunatafuta tunakuwaga na ahadi nyingi, lakini ukishapata watu tunasahau kama ni yule mwenye tuliyemuomba tupatie ndio ametupea. Tunasahau. Tunaweka mipaka. Kwa hiyo ujue ya kwamba Mungu anakupea nguvu. Tuangalie katika Isaya 40:33, 31. Mwingine asome Zaburi ya 25:3.
Isaya 40:31.
31. Zaburi 25:3.
Ndio.
Soma hapo ndugu, tumalize.
Tunasoma kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 31.
Amen.
Bali wao wamngojaye Bwana watapata nguvu mpya.
Amen.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Amen.
Watapiga mbio.
Amen.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Amen.
Watakwenda kwa miguu.
Amen.
Wala hawatazimia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapata nini? Nguvu mpya. Watapanda juu kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa hiyo unapopata nguvu unainuliwa. Kupanda juu kama tai ni kuinuliwa kutoka katika ngazi hadi ngazi nyingine. Watu watakuona kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.
Kwa sababu umemngojea Bwana na umekubali kutembea na yeye. Amen.
Amen.
Watapanda juu kama tai. Nani asiyetaka kuwa juu hapa? Kuna watu ambao wanatamani yeye aongezeke tu kidogo, asiwe anakanyaga udongo. Asikanyage, awe tu hapa juu kidogo tu. Watu waone, yule jamani wa miujiza bwana. Hakanyagagi udongo. Hiyo yeye kwake anaona. Amen. Kwa hiyo kila mwanadamu anatamani kuwa juu. Sasa nakwambia ukimngojea Bwana atakuweka juu kama tai. Utapiga mbio, hautochoka. Watu watashangaa unapiga kazi, wanajiuliza huyu jamaa chokaji? Unawezeshwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba watu watatega mitego, wanaona unaivuka bila hata danger. Tulipokuwa katika ibada, ni kwa sababu unawezeshwa, si kwa nguvu zako. Na watu watabaki wakishangaa kila siku.
Watashangaa na kujiuliza, huyu mtu, huyu mtu, question mark zitazidi. Kama wasiporudi na kutafuta Mungu, hawawezi wakakutambua. Ndio maana kutaka watu wengine katika community hawaeleweki. Kimkuta kwa watoto, yeye ni rafiki wa watoto, kwa wamama, yeye ni rafiki wa mama, kwa wazee ni rafiki wa wazee, hapa yupo, hapa yupo. Watu huyu, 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 huyu. Maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo wakati unapokubali kutulia na kumwangalia Mungu, unapata nguvu mpya. Unapata nguvu mpya. Amen. Mwalimu, uko tayari na Zaburi ama tupite? Iko sawa?
Zaburi tusome.
Soma.
25:3. Nasema hivi, kamwe hakuna hata mtu mmoja anayekutegemea atakayeaibishwa, bali wataaibishwa wafanyao hila bila sababu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja anayemtegemea Mungu atakayeaibishwa, bali wale wanaoenda kinyume na wanaomtegemea Mungu ndio watafanya nini? Ndio wataibika. Ukimtegemea Mungu na kusimama, wale wanaounda mipango mibaya kwa ajili yako ndio watapata nini? Malipizi. Wewe utaendelea tu kuprosper.
Amen.
Utatembea katika baraka za Mungu. Amen. Wenyewe wanapanga wakuaibishe, wanapanga mipango ya kukuua, lakini wanashangaa kwa wale waliokaa kikao, tumuue leo fulani mwaka huu. Wanakuja kuhesabiana mwisho wa mwaka, kwa kundi lao kumekufa watano, kumebaki watano. Wewe bado unatembea na Yesu. Amen. Sasa kwa sababu ni wagumu wa kuelewa, watashindwa kuelewa hilo ni pigo la Mungu. Watashindwa kuelewa, watasema ah, nguvu zetu zimeisha, tuchukue nyingine kutoka Kongo, hata mchukue kutoka Nigeria. Amen. Wa Nigeria watabaki, nyinyi mlioanza safari mnaondoka, na mtumishi wa Mungu bado anapasua mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baraka na nguvu kutembea katika fursa ya Mungu. Kutembea na Mungu kuna baraka na nguvu. Ningeliomba mwaka huu uchague, tafadhali usiende kushoto wala kulia. Simama, chagua, nitatembea na nani mwaka huu. Tembea na Mungu, kuna baraka mpya ambazo zinafunguliwa katika maisha yako, na kuna tumaini jipya ambalo linatokea katika maisha yako. Mwenye alikuwa hana tumaini anapewa tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikuwa amevunjika moyo anafarijika, kwa sababu Bwana ndiye faraja yake. Maandiko yanasema ya kwamba kuna tumaini jipya katika mti. Ukikatwa bado una tumaini ya kufanya nini? Ya kumea tena na kuchipuka. Kuna watu ambao wamekukata mizizi, wakakata katika 2024, lakini katika Kristo bado kuna tumaini la kumea tena na kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna tumaini la kuchipuka tena katika Kristo, kwa sababu umeteseka, mipanga imekatwakatwa, ulikatwakatwa mipanga, watu wakafika wakakatakata. Unajua mti wenye kuwa karibu ya barabara urushiwa mawe, wa kujipanguzia iko uchafu, wa kupimia vipanga vyao ukali, huwa wanapimia hapo. Lakini sasa kuna matumaini ya kuanza kuchipuka upya katika Kristo, na naomba neema ya kuchipuka upya ionekane kwako. Amen. Neema ya kuchipuka upya, neema ya kuaibisha wale waliokuwa wanataka kukukandamiza upotee kabisa, isimame na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpatie Bwana sadaka ya makofi. Tunauanza mwaka mpya. Mwambie Mungu, ninahitaji nichipuke tena. Walionikata wakaniacha nikisiki, nahitaji washangilie maua yangu yakimetameta. Na Bwana wabariki. Amen.